Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amewataka wananchi kufanya mazoezi ya viungo na kuimarisha afya ili kuweza kujikinga na kukabiliana na maradhi yasiyoambukiza. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amesema hayo wakati akizungumza na wana mazoezi na wananchi katika siku ya mazoezi kitaifa katika kiwanja cha Amani mjini Zanzibar.
Kushiriki katika michezo ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakiongezeka kwa kasi hapa nchini. Magonjwa hayo hutokana na mitindo isiyofaa ya maisha kama matumizi ya tumbaku, lishe duni, matumizi ya pombe kupita kiasi, pamoja na kutoshughulisha mwili au kutofanya mazoezi ya viungo mara kwa mara. Magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na mishipa ni miongoni mwa magonjwa hayo ambapo yasipodhibitiwa huwa sugu na yenye kuhitaji gharama kubwa kuyatibu.
Amesema kufanya mazoezi kutasaidia kukabiliana na maradhi yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku nchini, hivyo wananchi wajiunge katika vikundi vya mazoezi ili kujikinga na maradhi hayo.
Kwa sababu mazoezi ni afya, na nawaasa wananchi kufanya mazoezi na kuanzisha na kujiunga na vikundi vya mazoezi, na serikali itatimiza wajibu wake wa kuweka mazingira mazuri ya kufanyia mazoezi kote nchini.
Naye Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Mwita amesema kuandaliwa kwa tamasha hilo ni kuwahamasisha wananchi kushiriki katika michezo na kuahidi kutekeleza sera ya michezo kwa vitendo ambayo inahamasisha suala la michezo ili kupata maendeleo.
Na tunahakikisha kama wizara tutajitahidi kuitekeleza kwa vitendo sera ya michezo ambayo pia inahamasisha suala zima la mazoezi, kwa sababu tunafahamu afya njema ndio itakayotusaidia kuleta maendeleo, kama kauli mbiu inavyosema, uchumi wa bluu, imarisha afya kwanza.
Tamasha hilo la mazoezi kitaifa ni miongoni mwa shamra shamra ya kuelekea maadhimisho ya sherehe za miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar. Faibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.